Leo nataka tuwape watu njia rahisi ya kupata riski, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupata riski. We njia yako ipi? Na mtu usipojua njia yako ya kupata riski, wallahi utaimaliza dunia, utamaliza kazi za kufanya. Utashika hii utaacha, utashika hii utaacha, utashika. Utamkuta mtu ameshafanya kazi zaidi ya 60 na zote hizo hajafanikiwa. Anahangaika kwa sababu hajajua njia yake ya kupata riski ya fedha ni ipi. Mtu huyu angeambiwa wewe njia yako ya kupata riski ya fedha ni hii, angefanikiwa leo.
Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Jawaab TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sultani Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Cha kukusii tu ni kwamba endelea kuwa nasi, hakika utajifunza mengi sana. Ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Naam, Januari.
Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nafurahi bwana, tumeonana tena
Alhamdulillah.
baada ya kipindi kupita hapo, lakini namshukuru Mungu kila kitu kipo vizuri.
Ndio. Kabisa.
Tumewamisi pia wana Jawaab TV sababu ni kipindi hatujaonana nao katika namna hii.
Tayib. Ni muda mrefu kidogo.
Una lipi la kuambia kwanza?
Mimi cha kusema, nikisema niseme nitalia. Nikisema niseme talia.
Naam.
Acha nisiseme.
Ibakie hapo hapo.
Acha nisiseme, lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumerudi tena. Sasa tunaendelea na madarasa yetu.
Okay.
Kama leo hii ndio itakuwa ni mwanzo kwa kipindi kirefu sana ambacho tumekaa kimya kwa sababu nyingi. Kwa hivyo leo sasa ndio itakuwa mwanzo, na ni mwanzo mzuri.
Okay.
Mwanzo mzuri. Inshallah tutaendelea na madarasa yetu vizuri.
Okay.
Tumuombe Mungu atujalie kheri na baraka.
Amin.
Watu wetu watuombee Mungu, na sisi tunawaombea wao Mungu kila uchwao, kila uchwao tunawaombea Mungu.
Amin. Amin.
Kwa hivyo wana wajibu pia wao, haswa wale wapenzi wetu toka sehemu mbalimbali, watuombee Mungu. Mungu atuwezeshe, Mungu atujalie.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akitujalia basi watatuona kama hivi, na wasipotuona wajue Mungu hajatujalia.
Amin.
Sasa msipotuona ombeni Mungu.
Okay.
Mungu hatuwaoni, tumuoni sultani bwana.
Wako wapi?
Yuko wapi huyu bwana mdogo huyu?
Okay.
Basi mkiomba mimi na hakika Mungu atafanya wepesi, mtatuona tena. Tuombeane Mungu. Naam, Januari.
Sawa, kabla hatujaingia kukaribisha kwenye mada ambayo umetuandalia leo, naomba pia niwakumbushe wana Jawaab TV kwamba kupitia WhatsApp tumefungua WhatsApp channel ambayo itatuweka karibu pia kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na group.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo kuna link hapo tumeiweka kwenye description, utabonyeza moja kwa moja itakuleta mpaka kule, then utafollow pale na utafurahia kile ambacho kinaendelea kule, updates mbalimbali na vitu vingine vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo kwa hiyo ambaye pia upo ndani ya group unaweza pia ukawa mle kwenye WhatsApp channel, kwa sababu itakuwa na vitu pia vingine tofauti. Kwa hiyo niwakaribishe sana, nafasi ndio hii hapa. Naam, haya, katika siku ya leo darasa umetuandalia lipi na tulisikie katika ufumbuzi wa kiroho zaidi?
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru. Jambo la kwanza tumshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Tuanze kwa kumshukuru Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafin nabi Sayyidina Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Awali, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Takia rehma mtume wetu Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Mwenyezi Mungu atujalie
Amin.
nafahati za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu atujalie tupate rehma yake.
Amin. Amin.
Mbali na kuwa tuko ndani ya rehma yake, lakini Mungu atuzidishie, tuzidishie, tuzidi kuipata rehma ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na watu wetu wote na Waislamu ulimwenguni kote kwa ujumla.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, leo na jambo ambalo hilo ndilo tutakalolizungumzia leo. Na jambo ambalo hilo ndio itakuwa mada yetu ya leo.
Naam.
Mashariki kuna watu, magharibi kuna watu, kaskazini kuna watu, kusini kuna watu, kibla kuna watu.
Naam.
90% ya watu wote hawa walioko sehemu hizi zote, sehemu nyingine mbalimbali, wanatafuta riziki. Mimi, wewe na wengine, kila mmoja 90% ya maisha yake ni utafutaji. Asubuhi jua likichomoza mpaka usiku tunatafuta riziki, tunatafuta riziki.
Riziki.
90% ya binadamu, sisi binadamu, maisha yetu ni utafutaji wa riziki. Elewa vizuri bwana,
Naam.
una kazi nzito bwana. Yaani wewe umewabeba wote hao bwana.
Naam.
Sasa takiwa unielewe kweli kweli.
Okay.
Tunatafuta riziki. Leo mimi mada yangu itakuwa ni hiyo. Nitaizungumzia riziki tunayoitafuta. Jambo la kwanza niulize, riziki ni nini?
Haswa ndio tulipokuwa tunapasubiri hapo.
Riziki ni nini?
Ni nini?
Kuna utofauti wa riziki na pesa. Riziki na pesa ni mambo haya.
Mawili tofauti. Okay. Kwa nini?
Riziki si pesa, lakini pesa ni riziki. Watu wengi wanaotafuta riziki hawaipati. Riziki haitafutwi. Riziki inashuka kutoka kwa Mungu. Mungu anakuletea. Riziki haitafutwi, lakini pesa inatafutwa. Riziki ni kitu kilichokusanya vitu vingi.
Riski ni kitu kilichokusanya vitu vingi. Mtoto ni riski, sawa. Furaha ni riski, marafiki ni riski, gari ni riski, majumba haya ni riski, mke ni riski, baba mama riski. Unaelewa vizuri?
Okay.
Mashamba, migodi, sijui vyote hivi ni riski, vyote hivi ni riski. Ndiyo maana anayetafuta riski,
Haipati.
riski inaletwa. Wewe umemtafuta babako, umejikuta.
Hapana.
Wangapi wanashiriki tendo la ndoa na hawapati watoto? Ni riski ile. Itafikia muda wake Mungu atakupa, wallahi. Sasa anaweza akakupa kwa kumwomba Mungu, kwa kumwomba sana, kwa kunywa dawa, sawa?
Okay.
Ukampata kwa sababu Mungu aliandika umpate kwa njia hiyo. Tunataabika sana kwa sababu tunakitafuta kitu ambacho hakipo. Ndio maana tuna haha sharqan wa gharban, hatuipati. Leo nataka tuwape watu njia rahisi ya kupata riski,
Okay.
njia rahisi ya kupata.
Riski.
Kila binadamu Mungu kampa njia yake ya kupata riski ya fedha. Tuanzie hapo, kwa kuwa wengi ni watafutaji fedha. Kila mtu Mungu kampa njia ya kupata riski ya fedha, kama ilivyo kila mtu Mungu kampa njia ya kupata mtoto, na hivyo hivyo kila mtu Mungu kampa njia ya kupata fedha, riski ya kupata fedha. Angalia, wakikusanyika mabilionea duniani, hukuti kilichowatajirisha ni kitu kimoja. Huyu katajirika kwa ngano, huyu kwa madini, lakini utajiri wao una linki sawa, una linki moja,
Wote mabilionea.
wote mabilionea. Huyu kwa samaki, yule kwa kilimo, huyu kwa magari, lakini wote hawa levo yao ni moja. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupata riziki. We njia yako ipi? Mtu akipata njia yake katulia.
Uliandikiwa kumbe ukalime korosho huko unapambana na vitu vingine.
Na ndio maana mtu hutakiwi kudharau chochote katika utafutaji. Na mtu usipojua njia yako ya kupata riziki, wallahi utaimaliza dunia, utamaliza kazi za kufanya. Utashika hii utaacha, utashika hii utaacha, utashika. Utamkuta mtu ameshafanya kazi zaidi ya 60 au kazi 10 na zote hizo hajafanikiwa. Maskini anahangaika kwa sababu hajajua njia yake ya kupata riski ya fedha ni ipi.
Mtu huyu angeambiwa wewe njia yako ya kupata riski ya fedha ni hii, angefanikiwa leo. Kuna mtu njia yake ya kupata riski ya fedha ni elimu. Kuna mtu si elimu.
Okay.
Hata mitume, kuna mitume walikuwa na elimu, wengine hawakuwa na elimu kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma. Tayeb.
Okay.
Hakusoma. Hakusoma. Sio kwamba hakuwa na elimu. Yule ni nyumba ya elimu, lakini hakusoma. Ila wako mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia nyenzo tofauti ya kuwafanya watu wamjue Mungu kinyume na elimu. Tena naweza nikasema katika mitume ambao Mungu amewajalia nyenzo ya kumjua yeye ni elimu ni Mtume Muhammad. Wako wanne: Nabii Isa, Nabii Musa Taurati, Nabii Ibrahim na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Hawa ndio Mungu amewagia nyenzo za kumjua Mungu ni elimu na mambo mengine. Lakini mitume wengi hawakugewa nyenzo hiyo. Wengi hawakugewa nyenzo hiyo. Wengine Mungu aliwapa vitu vingine vya kuwafanya watu wamjue Mungu. Kwa sio kila mtu ili apate riski ya fedha asome. Sio kila mtu. Leo naweza we ukasoma mpaka ukamaliza madigirii yote, usipate kazi kwenye benki ya dunia, lakini amini kuna mtu kaisha darasa la 7 anapata kazi kule.
Okay.
Leo nawapa watu siri za riski, wanisikilize, wazichukue, zitawasaidia.
No.
Inawezekana makopo haya yakakufanya ukawa bilionea. Wallahi, kama hiyo ndio njia yako ya kupata riski ya fedha kupitia hayo hayo makopo. Kama ni kuku, basi kuku atakufanya utakuwa bilionea, dunia itakujua. Hatuna njia za kupata, za kujua, hatuna njia za kupata riski zetu za fedha. Naizungumzia riski ya fedha kwa sababu wengi tunahangaika nayo. Ukiona unahangaika sana na riski ya fedha, haufanikiwi kuipata katika hiyo njia ambayo unaitafutia fedha, basi sio ya kwako, sio ya kwako hiyo. Usiendelee kupoteza muda hapo. Mbali na kwamba mambo ya kishirikina yapo, yapo. Inawezekana mtu amefanya kazi mwanzo, amefanya kazi akapata riski fedha, lakini ghafla imefungika, haipo tena, haipo tena.
Tena.
Huyu kafanyiwa, kuna kitu huyu kimemfanya hii njia yake iharibike. Hapo sasa ndo watu watatafuta ni kitu gani? Ni uchawi? Ni fitna? Ni hasad? Ni nini kimekutia katika wakati mgumu?
Lakini yule mtu ambaye anafanya kitu lakini haoni hata mwanga kwa hicho anachokifanya, wenzie wakifanya wanafanikiwa hicho hicho anachokifanya yeye, lakini yeye yuko mwaka wa 5 anahangaika nacho hicho hicho. Kuna watu wanahangaika na udaktari, ni madaktari wakubwa, lakini ukienda majumbani kwao hafanani na jina lake, hana maisha yanayoendana na ile level yake. Umeelewa bwana? Kuna watu wana habari, hawana maisha. We uone, unakuta kwenye jambo fulani kuna watu wako miaka mingi, lakini kana kuja katoto kakechi cha juzi tu pu pu pu. Huyu vipi? Huyu vipi? Riski yake ile. Umeelewa? Sasa yule kumzuia huwezi, utamyumbisha. Na ndio maana katika kazi yako ile ambayo ndio riski yako, kama utafanyiwa hasadi yoyote katika hiyo, basi utayumba, lakini hutokosa kabisa. Kama ilikuwa unaingiza 500,000, basi utajikuta unaingiza 100,000, 50,000. Haupotei kabisa kwamba umepotea, huna unachokiingiza. Lazima kipo kiasi utakachokiingiza, walau ni kidogo, au utakiingiza lakini hakitokuwepo tena kwako, hakitodumu kwako, hutokifanyia mengine makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kile si cha kwako, watu wamekifanya kiende kwa wengine. Na katika riski uchawi wake ni mbaya sana. Watu hawajui wachawi wanarogea wapi kwenye mambo ya riski. Wanawaroga watu wasije kukupa riski, wanairoga riski yenyewe. Manake kama ni duka wanaliroga duka, kama ni gari wanaliroga gari, kama ni nini wanaroga nini, au wanakuroga wewe. Watu hawajui. Sasa haya yote niliyosema nitakutolea mfano hai. Wewe ni mfanya biashara wa mazao, mfano hai. Jamani, nalizungumzia hili kwa sababu tunataabika na waona watu, na mimi ni mtu, tunataabika kuitafuta riski lakini hatuipati. Sasa kama tunayafahamu mawili matatu ya kuihusu riski, ni wajibu tuiseme ili turahisishiane maisha. Mimi naona hiyo ndo kazi yetu sisi. Katika vitu ambavyo tutapata wakati mgumu tutamu. Unaelewa bwana? Wewe ni mkulima, mtu wafanya mazao ya korosho. Umefanya wewe, umeenda vizuri, umeenda vizuri, lakini ghafla unaanza kuona tena, ala, mbona sipati vile nilivyokuwa nikipata? Watu nao, watu wanakuja, lakini mbona mauzo madogo? Mbona mauzo madogo? Ikiwa hivyo basi ujue riski kimefanyiwa kile kinachokufanya upate riski.
Okay.
Mbona korosho nazo, lakini mbona watu hawaji? Ujue riski imefungwa kwa wale. Umeelewa bwana?
Okay. Kwa hiyo kumbe njia zote mtu anaweza akatumia kuifunga riziki yenyewe, au akafunga wateja, akafunga sehemu, au akakufunga wewe mwenyewe.
Akakufunga wewe.
Yote yanawezekana.
Akakubamiza wewe. Kama ni shekhe unalikimbia darasa, hutaki kufundisha. Watu sasa wanaweza wakakuroga wewe mwenyewe. Ndio hapo mtu hataki kazi, au akishiriki yeye kazi haiendi vizuri. Akiongea na watu, watu wanaudhika.
Kuna dosari tu hapo itatokea.
Watu wanaudhika na yeye, maneno yake hayawaathiri watu. Unaweza ukamweka mtu tu hapo, yeye akiongea na watu, watu wanafurahi, wala hatumii nguvu kubwa, lakini ukiongea na watu hamuelewani, umepigwa wewe.
Mm. Wewe unazungumza nini bwana?
Tena kabisa kama mko wawili unasema samani, hem nielezee wewe.
Mm.
Sasa mimi ndo mwenye duka ya Rabbi. Mimi ndo mwenye duka mimi, Mungu. Nini? Umeelewa eh?
Okay.
Umepigwa wewe.
Wewe.
Shekhe, hii ipo mpaka katika familia. Mimi acha niguse huko.
Mm.
Kwa basi shehe, wewe mbona kila ukizungumza unagusia kidogo mapenzi? Kwa siseme.
Mm.
Mpaka kwenye familia ipo. Wallahi uweze ukaongea na mke wako, mke wako asisikie raha hata kidogo. Yaani ukiongea naye kama unamtukana. Utamwambia neno zuri, lakini kwake linafika, unamwambia mke wangu nakupenda, kwake anasikia mke wangu ataka nikuue.
Allahu Akbar.
Ukuta mtu anacharuka hakuna. Jamani, nini kwani?
Mm.
Nini? Nakwambia mke unaweza ukamfanyia kila kitu lakini haoni, mpaka unajiuliza mke wangu au huyu mwanamke nimekosea? Kumbe watu wamekutengeneza wewe usithaminike. Na sio kwa mke tu, hata kwa ndugu zako. Watu wanakutandika wewe. Shekhe, huthaminiki mbele ya watu, ndugu zako.
Unachangia kitu,
Watu hawaoni.
huyo naye anaongea nini?
Watu hawaoni. Umevuliwa ule utu wako, heshima yako, watu wanaitoa ile. Riski unapata, lakini huna tisho. Umeelewa bwana?
Okay. Mm.
Mfanyakazi wako haogopi kukwambia bwana we baki na kazi yako, mimi nenda zangu bwana, simchanganye bwana we.
Mm.
Unamwambia fanya kazi, fanya hiki, wala shughuliki na hicho chomwambia. Mara mbili mbili utamkuta anakifanya kile kile ambacho yeye amekitaka kukifanya, sio kile ulichomwamrisha wewe akifanye. Hata watoto shekhi wanapigwa wasikusikilize mzazi. Mtoto kabisa, yani anajikuta hakuheshimu baba. Baba uheshimiki.
Unakuta namheshimu jirani kuliko hata unavyoheshimu wewe.
Tena ukiondoka mtoto anajiuliza, mbona babangu mimi niko naye hivi? Basi haya, huyo amerudi, mjumheshimu. Hakuna. Hakuna. Muona tofauti hiyo?
Mm.
Sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni kitu kikubwa, mada pana sana. Tagusia, tutazungumza kwa nukta tu. Sasa ni vitu ambavyo vinatutesa na hatujui. Wachawi ni washenzi sana. Unaweza ukamaliza kuoga dawa za kufungua riziki, lakini kumbe watu wamefunga huko kwenye hicho kinachokupa riziki.
Mm.
Sasa hakuna kitu kibaya kama ufungwe kabla haujaipata njia yako ya riziki. Pale sasa ndo mchawi anafunga njia, huioni. Shekhe, utasafa we kama Safa na Marwa, huku huku, huioni.
Okay.
Bodaboda wenzio watafanya, watapata. Ukishika bodaboda unagonga, unaua.
Aidha uanguke wewe na bodaboda chini uvunjike miguu, maskini.
Dunia na mambo.
Wewe unanunua kitu kipya, hakimalizi mwezi kinagongwa kinaharibika.
Wenzako wana miaka 6.
Wewe sio na miaka 6, kitu wanacho, wanaendelea nacho.
Subhanallah.
Wakati mwingine inaenda mpaka katika majumba haya. Maskini unamwita fundi ajenge nyumba, basi hiyo kazi haitoisha, lazima itatokea dosari kubwa ya kuharibu. Na kuna kifungo kibaya cha riski cha uzito. Watu wanakuwa wazito kwako, watu wanakuwa wazito kwako. Yaani sasa twende kwa Januari. Kwa Januari. Mtu anajizungurusha.
Bwana, shida nini?
Bwana, si kwa Januari twende.
Hapa hivi tu.
Mtu mzito.
Twende tukafanye kazi bwana.
Kwani Januari amekukosea nini? Wala hamna. Lakini nafsi yangu tu. Ndio hivyo hata madukani sasa, ile duka lile bwana, mimi roho yangu zito kweli. Ukishaona kama kuna duka huko roho yako zito, huyo mwizi kapigwa huyo. Washambabua tayari.
Ubarazi wa chaili uende mbele.
Tena duka liko karibu yako, ili unaliacha. Uendelee la kule. Uchawi huo uko sehemu hizi. Na wanaofanya sana uchawi huo ni sehemu hizi, Wasukuma na Waha.
Mbili.
Sana Wasukuma. Uchawi wao sana huo na Waha.
Mchapwa pini hapo.
Waha, alalala. Shekhe, ukifungua duka karibu na Muha, jiandae.
Umeisha.
Jiandae. Sisemi Waha wote, lakini wengi wako hivyo. Au Wasukuma. Alalalalalalala. Alafu kuna miti tu. Umeona hapa? Si ndio duka lako liko? Basi huyu wala haji kufanya hapa. Wala. Aenda kufanya labda hatua 10 au 40. Wewe hapo utamwaga dawa mpaka basi.
Kumbe jambo aliko pale.
Umbiwa. Shekhe, au wanaenda kufunga kule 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 kule.
Unatibu juu, unatibu chini.
Yaani inazungurushwa hivi. Si ndio hapa? Panazungurushwa hivi. Pop. Lakini kwa huko wajitathmini mwenyewe. Tutatoa njia ya mtu kujitoa katika hilo. Lakini bora zaidi ufanyiwe, usaidiwe, utoke kwenye haya. Mimi kuna mtu alishawahi kuniambia, shekhe, nina biashara kubwa imenifanya nimepata,
Kila kitu.
lakini wallahi biashara yangu sitaki, naichukia. Na hata katika vitu hivi nilivyovipata kupitia hii biashara, nikikaa sipati raha. Najisikia ningekae baharini ndo najisikia raha. Yaani nikae sehemu ambayo nimejiona, nimejichunguza. Yaani hakuna kitu ambacho nimekipata kupitia ile biashara. Natamani kuuza vyote. Nikamwambia hicho ndo ulichofanyiwa, uuze. Na Januari nakwambia wengi wamefilisika hivyo. Sasa wachawi wana njia zao kufunga riski za fedha kwa watu. Kwa mchawi atakufunga wewe kwenye kile ambacho kinakufanya upate kwa watu au kwako, na hiyo ni hata kutegemea na hiyo njia yako inayokufanya wewe upate riski. Umeelewa vizuri bwana? Lakini pia Mungu, madhambi yanazifinya njia za kupata Riski. Mungu alivyo, wallahi Mungu hata umkosee vipi, Mungu hata haachi kukupa, lakini madhambi yenyewe yanakufanya wewe riski zako ziwe ngumu. Kivipi? Kila dhambi ina madhara kwa mfanyaji. Kila dhambi. Pombe, watu wafilisiki kwa pombe bwana.
Anafilisika.
Mfano hai tu mdogo, zina, wanawake. Wanawake wanaharibu riski shekhe. Alalalalalalalala. Hakuna kitu kibaya tena kama kufanya zinaa na mwanamke kama ni mfanyabiashara kwenye sehemu yako ya biashara. Allahu samad. Au ukafanya zinaa ukamkia biashara. Ni hatari shekhe sana, ni hatari kubwa. Acha nielezee madhambi yanaharibu vipi riziki. Zinaa ilivyo haiishi, ndio ubaya wake. Ukifanya na mwanamke huyu hutoishia kwake huyo, utafanya kwa mwingine na kwa mwingine, kama ukutubia shekhe, hata kama ni wanawake ni familia moja, utakula wote, dada, mdogo mtu, nani, wote.
Okay.
Na baada ya hilo wale watakuwa ni maadui zako. Angalia, una maadui, una wanawake wangapi wewe umekutana nao? Na wote ni maadui zako, wote hao ni maadui zako. Wengine hawaishi kubaki nayo mioyoni tu, kama ulivyowakomoa na wao wanakukomoa. Au kumdhulumu mtu mwingine habaki nalo moyoni. Si umemdhulumu 200, si umeipoteza 200 yangu, mimi napoteza 100,000 yako. Basi madhambi yanafinya riski. Mungu atakupa, lakini shekhe, utajikuta una watu unawapoteza, unaongeza idadi ya maadui kwa madhambi. Leo umenidhulumu mimi, kesho umemdhuru Januari, kesho kutwa yule umemdhuru. Mtondogoo utaiweka wapi sura yako? Mungu atakupaje riski wakati riski ni watu? Umeelewa bwana?
Okay.
Ay, Mungu anakupaje Januari we? Januari. Nakuombea Mungu akujalie uwe mwanahabari wa mashehe.
Amin.
Kuna bwana mmoja, bwana shekhe, we mbona na Januari tu? Mungu amekuchagua.
Naam.
Mungu amekujalia hilo. Na Bwana Mungu akuongoze, na we mwenyewe jitahidi bwana.
Amin.
Jitahidi kweli kweli kumkimbilia Mungu sana. Acha ujana ujana. Nyinyi watu wa habari na kuonaona sana bwana. Kikaga tu jenjez nengu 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 nengu. Bwana.
Eh? Mm.
Mtoto nani anamuita semaje, mtoto wa nani sijui bwana. Mtihani bwana wewe.
Kama unaangaliaga na kule.
Nakuona bwana mimi.
Eh.
Wakati mwingine anatumia bwana huyu si ndio yule Januari yule? Naambia ndiye huyo. Huyo huyo huyo.
Ah, subhanallah.
Mtoto wa baba anamta nani?
Watoto wadogo wananiita baba.
Sasa ni nini hiyo? Januari.
Ah, si watoto wadogo kweli, mimi si wanatakiwa niite baba.
Mungu atuongoze bwana, atujalie.
Amin.
Mimi nakuombea Mungu sana.
Mm.
Niko na wewe kwa sababu nakupenda.
Amin.
Na Mungu akuepushe na tuepushe na mahasidi.
Amin.
Najua kuna watu wakikuona wewe wanaumia roho na wanachukia, au hata wakiniona mimi.
Okay.
Riski ina siri kubwa mno mno. Ndio maana Waswahili utawasikia wakisema Waswahili, mtu kafanya kitu sikia, bwana basi sio riski yangu.
Mm. Mm.
Wenye akili hawana haraka, wenye akili safi hawana haraka. Mfano, kuna kazi yuko ya kupata 20,000, yatakiwa watu waende wakafanya hiyo kazi, lakini watu wanaoitaka ni wengi.
Mm.
Kwa sasa watu wanawahi kuikimbilia hiyo, na wewe waitaka.
Mm.
Ile si sababu ya wewe kuswali haraka haraka, si sababu ya wewe kutoka bila ya kuoga, kupiga mswaki, kuaga, kunywa chai. Ile kama yako utaipata tu, wallahi utaipata.
Mm.
Lakini kama si yako, hata uende saa 10 pale, kama mtu mwenye ile ni mwenye ile atakuja sasa, basi ataipata huyo saa 7 ataipata.
Okay.
Riski sasa ina siri kubwa. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi tukajua njia zetu za kupata riski ya fedha ni zipi.
Hapo kuna kujua sasa.
Kuna wengine ni kufundisha.
Mm.
Kuna wengine ni kufanya biashara. Kuna wengine ni kulima. Wengine ni kufuga. Sasa kujua ni kumwomba Mungu akujulishe au kuwaomba wa Mungu wakujulishe, watu wa Mungu ambao wanaweza wakamwomba Mungu awaonyeshe huyu afanye kipi apate. Sisi ni binadamu, kuna haja kubwa ya kuelimishana haya. Muda umetukimbia, na hili ni somo pana sana kubwa, lina mambo mengi sijayasema,
Mm.
mengi sana sijayasema, lakini kwa faida ya watu wetu, watu wetu wanapenda tusiwaache hivi hivi, tuwaache na chochote kitakachowanufaisha.
Mm. Amin.
Sasa mimi niseme, ukijiona wewe riski zako zinalega, kama unajiona ni we mwenyewe, kwa haya niliyoyasema hapa, mwenyewe utajipima, utaona ni nani, ni wewe, ni kile kitu chako, au ni watu wamefanyiwa hivyo.
Naam. Mm.
Sawa sawa. Kama utajiona hivyo, soma sana inna fatahna laka fathan mubina, kithirisha kuisoma hiyo mpaka pale wayansuraka Allahu nasran aziza.
Mm. Mm.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Penda sana kuisoma hiyo, au iandike hiyo hata mara 77, 76.
Mm.
Tia katika maji kaoge kwa nia ya kufungua, au kama ni sehemu yako ya biashara basi tumia ile pale kupa mwaga mwaga pale, inafungua mno. Kama ni watu wamefungwa, basi ile kuna vitu ile watakiwa uvichome ukisoma.
Mm.
Sasa hayo ni mambo ambayo tutayasema Jawabu kule group. Japokuwa watu wa Jawabu wana madeni, tuna madeni nao wanatudai kweli kweli.
Madeni kweli kweli.
Tuna madeni kule watu wa Jawabu tunakumbuka, na madeni yale nitayalipa.
Naam.
Wote madeni yenu mikule nitayalipa. Na hili deni lingine naongeza kule kule. Nitaenda kulipa inshallah. Niombeni Mungu anijalie uwezo wa kuyalipa.
Amin.
Takuja kusema kuna vitu mtu ukivichoma basi Mungu anakufungua. Unafunguka riziki zako. Unaelewa bwana eh?
Naam.
Lakini kwa faida hii inna fatahna ukiandika mara 76 au 77, ogea na maziwa. Maziwa fresh.
Ya ng'ombe.
Tia maziwa yale, tia hii inna fatahna, unaitia mule afu unakwenda kuoga.
Maziwa kiasi gani?
Au kiasi chako uwezacho.
Ukitaka uoge maziwa yenyewe.
Oga, debe zima we oga bwana.
Naam.
Hii inafungua kweli kweli vibaya mno. Kama ndoa yako haina utulivu, haina amani, hasira humo ndani ni hasira.
Mm.
Ha? Unaandika ile kwa kumuomba Mungu yule mwenzi wako akikuona apoe.
Mm.
Wengine waga wanachukua kuna kijiji, unajua ile alkasus, kuna unga alafu kuna miti ile alkasus.
Mm.
Mtu achukua ule mti wa alkasus ule unaukata.
Mm.
Akasema Mungu, nasoma sura hii kwa ajili ya mke wangu,
Mm.
naomba nikiongea naye maneno yangu yawe matamu kama ulivyo huu mzizi wa alkasus, natafuna, au mume wangu.
Mm. Mm. Na wewe unatafuna ndo unaisoma?
Alafu unaongea naye, unaisoma kwanza, alafu ndo unatafuna.
Ah, okay.
Hiyo mara saba tunasoma inna fatahna fatahan mubina, unaisomea ile ule mzizi unausomea, shamaliza kusomea unaupuliza kidogo, Mungu, maneno yangu yawe matamu kama huu mzizi, nikiongea naye asikie raha, aburudike tu, tafuna.
Mm. Naam, naam. Okay.
Basi sasa ndio ukimwambia nataka nikuue, unamwambia nataka nakupenda mke wangu.
Naam, naam.
Umeelewa bwana?
Mm.
Leo tumefumbuana katika ufumbuzi wa mambo ya kiroho, baadhi ya mambo kidogo, na imani watu wamefumbuka, japokuwa kidogo, kwa uchache watu watakuwa wamefumbuka.
Mm. Kwa uchache. Naam.
Mengine inshallah
Mm.
waje ofisini inshallah, tutaendelea kufumbuana mengine zaidi.
Okay.
Naam bwana, mimi kufikia hapo Januari
Mm.
niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Mungu.
Naam.
Nilipokosea ya kwangu Mungu anisamehe, na watu wetu pia watusamehe, na mniachie mie. Lakini yale yenye manufaa na nilipopatia wayachukue, na Mungu atukubali, na Mungu atuhurumie, na ninyi watu wetu mzidi kutuombea, Mwenyezi Mungu atuhurumie.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi. Tayyib.
Wapenzi watazamaji wa Jawaab TV, kwanza niwapongeze sana kwa kutenga muda wenu wote huo kuanzia mwanzo pale tulipoanza mpaka hapa ambapo tumefika. Hakika mwisho wa darasa hili hapa ndio mwanzo wa darasa lingine. Cha kusihi tu ni kwamba kama bado hujasubscribe hapo chini subscribe, lakini pia wataarifu ndugu jamaa na marafiki kwamba Jawaab TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata mambo kama haya ya ufumbuzi wa kiroho na kisha ukaelimika zaidi. Nyuma ya kamera ni Chuda. Yote kwa yote tunasema Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Asante bwana, tumefumbuka.
Alhamdulillah. Nashukuru bwana. Asante.
Naam.
Kule kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bi au waladin salih yad'u la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo haya matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kuleta manufaa, au mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Dua haikomi.